Mimi nafikiri nijibu swali lake aliyokuwa amekiweka kama kibwagizo, kwani shilingi ngapi? Nafikiri kila mmoja atatamani kuwa na hiki kitabu, kwa sababu kilichoandikwa kimekuandika wewe, kimeniandika mimi maisha yangu mpaka ukomo wa maisha yangu. Ni nani ambaye hatataka kupata kitabu ambacho kinamzungumza? Ni nani ambaye hatataka kitabu ambacho kinanielezea? Na ni nani ambaye hatataka kitabu ambacho kinaniambia ni wapi ninakoelekea? Mimi natamani nipate jibu la kwani shilingi ngapi, ili nikipate kitabu nichukue kopi yangu. Asante sana. Kwenye expiry date, lakini mtumishi wa Bwana ametuletea tafakari ya expiry date yetu ikitokea. Mpigie makofi sana kwa maneno hayo. Kwanza vitaisha, maana 50 tu. Ngoja na mimi niviweke viwili kwanza hapa. Viwili kwanza, ili na mimi hapa tayari viwili vimeondoka, na wahitimu wenzangu tuweze hii tunachokifanya kwanza, tunachukua vitu vya kujisomea sisi, kuelewa, kujifunza mambo zaidi ya expiry date yetu, lakini tunaunga mkono jitihada za mtumishi wa Mungu. Tunatamani tupate waandishi wengi wanaomfahamu Mungu, ili vitabu vingi vitakavyokuwa vinatembea ni vile ambavyo kuna utukufu wa Mungu ndani yake. Hebu piga makofi jamani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninaomba tuanze sasa kumtia moyo mtumishi wa Mungu. Hivi vitabu ni vichache sana. Kuna vitabu kwa sababu amesema viko 50 tu, kopi 50. Tumalize meza, piga makofi nyingine. Na hapa vitabu viwili. Asante sana. Asante sana. Mbona kama vinaishia mezani tu hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mimi tayari vitabu vyangu viwili nimeshaviweka hapo. Hebu sasa niwape, naomba kwa sababu umekuja na vitabu.